And I'm happy the former Prime Minister, you have said we speak the truth. Welcome to the club of truthful men. It is true. The truth is good. It sets you free. Ukweli ni kwamba bei ya unga iko juu. Ukweli pia ni kwamba when the handshake government was there, unga ilikuwa 230, imeteremuka ni 170, hamkufanya maandamano. That is the truth. That is the truth. Ukweli ni kwamba tumekuta uchumi umeharibika, pesa yote ya serikali iliibiwa ikapelekwa kwa project ya BBI. That is the truth. The truth of the matter, pesa iliibiwa ikapelekwa kwa project Azimio. That is the truth. It is good for us to be truthful. Ukweli ni kwamba pia people must not live in denial. The truth of the matter is that hustler number one, William Samoei Ruto, is the president of Kenya and commander-in-chief of the defense forces. That is the truth. That is the truth. And his deputy is a son of Mau Mau, Riggy G. That is the truth. Let us stop living in denial. Let us be truthful. And once the truth we accept it, it sets us free. Ukweli ni kwamba uchaguzi uliisha. The next election is 2027. Wale wa Kenya walipiga kura, hakuna pahali walienda. Si wako? Wenye kupigiwa kura si iko? That is the time to sort out all those things. That is the truth. Nataka kuambia huyo mzee ya maandamano, tafadhali, please, enda tafuta wenye walikuwa wanakuunga mkono. Wachana na huyu rais wetu. The president is busy, he has work to do. Wewe umeenda umetafuta mzungu pale, naitwa Jeffrey Smith, ni mfanyikazi yako. He has a contract with you. He is a consultant. Unatuambia ati yako ati na ati whistleblowing. Didi amesema filimbi ilikuwa kule kwa World Cup. Hii filimbi ni ya nini unafanya nayo saa hii? What you are doing, tunakuonea 18 wewe mzee, wewe. Tunakuonea 18. What you are doing is what you have done all the years. 1997 ukashindwa na Moi. Ukaleta kisirani, ukamtisha nini nini, ukaitwa. You came to government through cooperation. Ukakuja ukaharibu serikali ya Moi. Aliharibu hakuharibu? Katoka hapo 2007 tukakulima na Mwai Kibaki. Ukaenda nyumbani. Ukaleta shida, ukaitwa. Ukakuja through nusu mkate, ukatatiza serikali. Ukakuja hapo tukakushinda. 2013 ukajaribu kuleta shida. Uhuru akitaka kuita wewe, huyu alikuwa deputy yake akamwambia hapana, wachana na hii mtu, atatuharibia serikali. 2017 tumekushinda. Umeleta kisirani, umeuzia Uhuru uoga. Si alimuuzia? Sasa Uhuru akanunua uoga, akamuita kwa serikali kwa handshake. Aliharibu serikali yetu, hakuharibu? Tukakwama. Unga ikatoka 90 shillings mpaka 230. Deni ikatoka 2 trillion mpaka 10 trillion. Vijana milioni 6 hawana kazi. Watu CRB 14 million. Barabara zote zikasimama. Everything, wewe Raila ukiwa na Uhuru mkaharibu everything. Mkatuachia nchi hakuna chochote. Nikasema pale Kasarani, mkasema mimi ni mjeuri. Ati nisiongee mbele ya wazungu. Kwani wazungu si walikuwa hapa tukawafukuza? Kwani mnawaogopa? Si lazima tuseme ukweli. Sasa hii maneno unalete, tunakujua. Unataka ati kulete namna hii, ati utuuzie uoga, ati tukuite. Ati vile tulienda hapa Nyanza juzi, ati unafikiria tunaweza kuita wewe? Wewe hapana uzia huyu rais wetu uoga.